The church is coming in.
Na mtazamaji, nimekujuza kwamba hii leo ni ile siku ambayo tunazamia swala nyeti, na hii leo mtazamaji, tunaangazia mikopo ya simu na tabasamu kwa sababu pale ndani ya mtandao wetu wa Twitter, jamani, watu wamekopa na wamekopa sana, na wengine wanasema hata hizo sim card wamezitupilia mbali. Na hii leo tumekuuliza, umeshawahi kuchukua mkopo kwa njia ya simu na je, ulipata tatizo kulipa? Umeshawahi kuchukua mkopo kwa njia ya simu na je, ulipata tatizo kulipa? Shiriki nasi katika mtandao wetu wa Twitter @KTN News, @MwakaFrida, hashtag jukwaa la KTN. Jioni ya leo mtazamaji, jopo langu unaungana naye Valerie Mumia. Huyu ni ofisa katika shirika la mikopo DLAC, na vilevile nitakuwa naye Michael Thotho kupitia mtandao wa simu ama Zoom. Huyu ni meneja wa mipango katika shirika la Centonomy, anaelimisha vijana kuhusu fedha na jinsi ya kujiimarisha. Karibuni jopo langu ndani ya jukwaa la KTN. Moja kwa moja nikianza na wewe Valerie, tumeuliza Wakenya kama washachukua mikopo. Wewe ushawahi jipata umechukua mikopo ama mkopo?
Naam, natumai kila mmoja wetu amejipata kwenye hitilafu hapa na pale ambayo imebidi ujiondoe kwa njia ya kuchukua mkopo hapa na pale.
Naam.
Naam, sote.
Na ilikuwaje wakati wa kulipa? Umetatizika kama Wakenya wenzetu ama ulilipa tu?
Mimi nilipa tu, manake nilijua mbona naomba na nilijua jinsi nitakavyolipa.
Naam.
Kwa hivyo sikutatizika, nilijua mbona naomba na nikajua njia itakayonisaidia kulipa. Kwa hivyo nilikuwa sawa, sikuwa na shida mimi.
Naam, Michael, nikirushia swali lilo hilo tu kwako. Je, ushajipata katika hali ambayo umechukua mikopo ama ndio chanzo ambapo hivi sasa unazungumza na vijana kuhusiana na jinsi ya kuepukana na hii mikopo? Labda ulikuwa mmoja wa waathiriwa.
Asante sana Frida kwa kunipa fursa hii. Kwa kusema kweli, ndio nimechukua mikopo kama Mkenya mwenzangu tu yeyote aliye pale nje. Naam.
Na ulilipa kwa urahisi?
Lakini ile kulipa ndio nililipa. Kuna hapo awali ilikuwa ngumu kulipa kwa sababu nilikuwa nachukua hii mikopo, nilikuwa nachukua tunaita personal loans. Lakini baadaye nikakuja kuona hii mikopo ambayo nachukua ya kibinafsi ya kufanya vitu zangu hapa na pale inanipeleka hasara. Kwa hivyo nikaacha kuchukua hiyo mikopo. Siku hizi sasa nikitaka kukopa, nakopa ili najua hii pesa nitaweza kulipa, nitaweza kurudisha, na nakopa nikijua ya kwamba hii pesa ambayo nakopa naenda kufanya kitu ama kununua kitu ambacho kitaniwezesha kuilipa hii pesa nimekopa.
Naam. Nikisalia tu kwako Bwana Michael, tumeona kwamba takwimu zinaonyesha kwamba takriban Wakenya milioni 3 wameorodheshwa kwenye CRB. Na sasa ningependa kujua watu wanachukua sana mikopo haswa vijana, ni kwa nini? Tatizo liko wapi?
Tatizo la kwanza la kuchukua mikopo tunaona ni hali ya uchumi. Unapata watu wengine hawana pahali pa kutafuta riziki, hawana kazi, hawana biashara. Kwa hivyo inabidi ili kujikimu, inabidi wachukue mikopo, na hiyo kwa kusema kweli ni hali ya uchumi. Alafu tatizo lingine ama lingine mbona watu wanachukua mikopo ni kufanya vitu hadharani, yani vitu vya dharura, kutimiza vitu vya dharura. Tuseme kama umepatwa bahati mbaya na msiba na hukuwa umetarajia huo msiba, ama swala la dharura limekuja na huku umetarajia, huku umejipanga, kwa hivyo inabidi uchukue mkopo. La tatu ni kuwa labda umeona kitu unataka kununua, ama umesikia mwenzako anaenda pale, ama pia wewe unataka kujivinjari hapa na pale, ama umeenda pahali unataka kujionesha pia kwa watu, pia wewe unaweza. Sasa ndio maana pia unaona inabidi uchukue mkopo, kwa sababu tuseme kweli huku umejipanga ama huwezi, lakini unataka kujionyesha kwamba unaweza.
Naam, shukran.
Alafu sasa kwa vijana wengi sana hivi ndio wanavyofanya sasa, lakini kulipa inakuwa tena ni matanga.
Tutakuwa tunarudi hapo Bwana Michael, tuangazie inaonekana kwamba Wakenya hawana ile discipline ya finance, kwa sababu kama utakaa tu unaona wenzako wananunua vinywaji alafu pia unataka kununua kinywaji kwa sababu uonekane kuwa we ni bazuu, wanaita bazuu katika lugha ya Sheng, alafu unajipata kwamba umejiingiza katika mikopo. Lakini Valerie, sijui kama unakubaliana na Michael, wewe mwenyewe unafanya kazi katika shirika la mikopo, hali iko vipi? Mikopo inazidi kupaa ama idadi inashuka chini?
Nakubaliana na mwenzangu Michael. Wajua Frida, mikopo ya simu ile inasema iko easily accessible. Kwa hivyo kama huna ile discipline, waweza shida kidogo, wakati mwingine ni shida ya maana, ya dharura, ya haraka, na wakati mwingine si jambo la maana, unaweza kaa bila, lakini kama huna ile discipline, wajipata unashindwa umechukua hapa, kuchukua hapa, ndio ulipe hapa, ndio ulipe hapa. Kwa hivyo nakubaliana na Michael kwamba kupanda kwa hali ya maisha ni moja. Pia kuna lile suala la discipline, especially kuhusiana na youths. Wengi wetu tunakosa ile discipline ya kujua kwamba naomba kwa sababu fulani na ni hivi na hivi nitakavyolipa. Yeah, kunakosa ile discipline na ile plan, proper plan ya kupay back that loan.
Kwa hivyo unasema kwamba tatizo linaanza pale mtu binafsi ako na ile ari, anatamani sana angalau awe na kitu fulani, anachukua mkopo, lakini ikija kwa kulipa inakuwa ni balaa. Na Valerie, ulipoketi wewe haswa katika afisi yenu, wengi wanakopa kama shilingi ngapi?
Kukopa kutoka unaanzia chini ya 500, 1000 na kwenda zaidi zaidi na kadhalika, kulingana na kiwango ambacho umepewa na
Ile shirika ambao.
shirika lile ambalo unahusiana nalo kuomba ile loan.
Na huwa mnapatia watu kipindi kipi labda cha kuregesha pesa?
Kipindi cha kurejesha pesa inaambatana na kiwango ambacho umeomba. Kwa hivyo toka it's between a month and moving on, kwa sababu inaambatana na kile ambacho umeomba. Kuna ule ameomba 500, kwa hivyo kipindi kile kitakuwa tofauti na ule ameomba tuseme 10,000, itakuwa tofauti, si moja, si uniform kwa kila mmoja, inaambatana na lile deni ambalo wataka kuchukua.
Naam. Tutakuwa tunaangazia hili swala la mambo ambao Wakenya wanafaa kuzingatia haswa wakiangazia mikopo. Lakini kabla sijarudi kwake Michael, nikisalia tu kwako Valerie. Valerie, sema ule ukweli, pia katika mitandao vile watu wanasema, inajitokeza kwamba mikopo ya simu imetajwa kuwa chanzo cha aibu kwa watu wanaokopa. Kwa sababu mbinu zinazotumiwa na kampuni za kupeana fedha wakati mteja anaposhindwa kulipa inakuwa ni aibu mno. Nyinyi mnapata mpaka ile personal information ya mtu. Kuna watu ambao wameniandikia, Frida, sisi tusipolipa unasikia mpaka binamu wangu ama mke wangu ama rafiki yangu anapigiwa simu, anaambiwa jamani, mwambie mwenzako alipe, na kama halipi twajambumburusha na vitu vyake vyote. Mbona Valerie inakuwaje? Mbona hakuna mikakati ya kuitisha pesa? Mbona fujo?
Kwanza Frida, asante sana kwa kuuliza hilo swali.
Naam.
Manake kwanza ningependa kusema chini ya DLAC kuna wahusika kadhaa, miongoni mwao mkiwa Tala, Zenka, Branch, hizo tu ni miongoni mwao kwa karibu kama 17 hivi, ambao chini ya DLAC kuna ile agreement ya kwamba consumers wanafaa kuwa protected against aggressive methods of debt collection. Na wale wanachama ambao wako chini ya DLAC hamna yeyote anayetumia zile mbinu kukusanya deni zao.
Hiyo ndio mikakati ambayo imewekwa.
Aha, kuna ile mikakati ya kwamba kuna ile agreement ambayo inakuwa governed by the board of DLAC, ya kwamba wanachama wote chini ya DLAC hamna yeyote ambaye anatumia zile mbinu kukusanya fedha zao na kuaibisha wateja.
Naam.
Pili pia kuna lile suala la Data protection. Hatupeani tu ile data ya customers kwa mtu yoyote yule.
Shikilia hapo Valerie, kwa sababu ya muda mwelekeza na nijuza kwamba tuchukue mapumziko mafupi, lakini tayari ushatuambia ipo mikakati. Anayechukua mikopo anafaa angalau alindwe, mali yake ama information yake isijulikane. Lakini mimi ninachosoma katika mitandao yetu ni tofauti. Mtazamaji, wazo lako ni lipi? Zidi kuzungumza.